Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewahutubia wabunge alipokuwa akiwasilisha kile kiitwacho mpango wa ushindi wakati wa kikao cha bunge, huku kukiwa na shambulio la Urusi dhidi ya Ukraine mjini Kiev. Hii ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya Oktoba 16 mwaka huu. Rais huyo wa Ukraine amesema kuwa Kiev ingependa kumaliza vita na Urusi mwaka ujao kupitia njia za kidiplomasia. Wakati huu Volodymyr Zelensky anakubali mazungumzo na Urusi ili tu kumaliza vita hivyo, huku nchi zote mbili zikijiandaa kurejea kwa Donald Trump katika ikulu ya White House. Februari mwaka 2025 itakuwa ni kumbukumbu ya mwaka wa tatu wa vita baina ya Urusi na Ukraine, huku wanajeshi wa Urusi wakipata nguvu katika miezi ya hivi karibuni dhidi ya wanajeshi wa Kiev waliozidiwa nguvu na wasiokuwa na silaha. Matarajio ya Trump kurejea madarakani nchini Marekani mwaka ujao yameibua maswali kuhusu mustakabali wa mzozo huo, kwani chama cha Republican kimekuwa kikikosoa misaada ya kijeshi ya Marekani kwa Kiev. Zelensky alizungumza siku moja baada ya kusema vita vitaisha mapema kuliko vile ambavyo ingefanyika mara tu Trump atakapokuwa rais. Pia alizungumza siku moja baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kupiga simu yake ya kwanza na kiongozi mkuu wa nchi za Magharibi, akizungumza na kansela Ujerumani Olaf Scholz ambaye alianzisha simu hiyo licha ya pingamizi za Kiev. Kwa upande wetu lazima tufanye kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba vita hivi vinamalizika mwaka ujao. Tunapaswa kuvimaliza kwa njia za diplomasia, Zelensky alisema katika mahojiano na redio ya Ukraine. Na hii nadhani ni muhimu sana. Tunapaswa kumaliza vita hivi, Zelensky alisema. Volodymyr Zelensky wakati huu haoni njia nyingine isipokuwa tu ni kumaliza vita hivyo, kwani Marekani ilishahidi kwamba haitapeleka silaha tena huko nchini Ukraine. Ikumbukwe Marekani ndio taifa pekee ambalo limepeleka na linaisaidia kwa kiasi kikubwa Ukraine katika mataifa ya NATO. Hakuja kuwa na mazungumzo ya maana kati ya Urusi na Ukraine, lakini kuchaguliwa tena kwa Trump kumeingiza mustakabali wa mzozo huo katika sintofahamu, huku wa Republican wakiahidi mara kwa mara kusitisha makubaliano ya haraka ya kumaliza vita. Lazima tuelewe Warusi wanataka nini, Zelensky alisema. Kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, kauli ya Zelensky inaelezwa kwamba pengine atakubaliana na kile ambacho Warusi watasema, hasa katika kuhakikisha inaondoa wanajeshi wake. Lakini pia moja kati ya mambo ambayo yanatajwa pengine yanaweza yakawa ya Urusi na yalishawahi kuzungumzwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika kuachana na vita hivi, na siku aliyozungumza pia na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz siku ya Ijumaa, ni kwamba moja kati ya mambo ambayo Urusi inahitaji ni kuhakikisha Ukraine inakubaliana kwanza na Urusi kumiliki maeneo ya ukanda wa Donbas, kwa maana maeneo manne yaliyochukuliwa katika siku za hivi karibuni ambayo ni Luhanski, Donetsk, Zaporizhia pamoja na Kherson, bila kusahau eneo la Crimea ambalo lilichukuliwa na Urusi tangu mwaka 2014. Rais wa Urusi anasema kwamba sio kwamba Urusi imeteka maeneo haya, isipokuwa tu ni watu katika maeneo hayo kutaka kujiunga na shirikisho hilo. Rais Putin amesema kuwa atakubali tu mazungumzo na Ukraine ikiwa Kiev itasalimisha eneo la Ukraine linalokaliwa na Moscow. Kremlin ilisema imerudia hitaji hilo katika mazungumzo na simu ya Scholz mnamo siku ya Ijumaa. Zelensky amekataa masharti ya Putin. Siku ya Jumamosi, G7 ambayo inajumuisha wafuasi wengi wa Kiev ilisema Urusi inasalia kuwa kikwazo pekee kwa amani ya haki nchini Ukraine na kuahidi vikwazo vinavyolenga Moscow, vikwazo ambavyo hadi wakati huu unaweza ukasema kwamba havikufua dafu, kwani Urusi ilikuwa vikwazo vya kiuchumi, lakini imeendelea na kupambana na hali ya uchumi wake. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana Volodymyr Zelensky. Wakati huu yuko tayari kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini ni kutokana na kile anachokiona kwamba rais ajaye wa Marekani Bwana Donald Trump hatakuwa na msaada mwingine wa kutoa fedha wala kutuma wanajeshi wala silaha kwa nchi ya Ukraine. Badala yake anahitaji mazungumzo yafanyike baina ya Warusi na wa Ukraine. Nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment pamoja pia na kusubscribe ikiwa hujafanya hivyo, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein.